Mambo vipi watu wangu, kila mtu ako fiti, pia mimi niko fiti, lakini mambo iko fresh vile. Clinton, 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 Clinton. Clinton nimekuita mara ngapi? Yeah. Bro, unaangusha wanaume bwana. Bro, unaangusha wanaume. Bro, iko unaangusha wanaume bwana. But mi kitu yenye naweza kuuliza ni ukae chini kwanza ujifikirie. Sababu maamuzi yenye unajaribu, vitu zenye unajaribu kuongea, unaongea sababu ya kiburi. Na sana sana kiburi unapewa na bibi yako. So, ningependa ukae chini kwanza ujifikirie. Usiongee kitu sababu ya bibi yako. Imefika, imeenda to extent mpaka unajaribu kutishia daktari, unataka kumpiga. Kwa hizo, bro, utaumia, utaumia. Uliona mpaka ni ya mpango mamake alikuja. Mpaka mamake ako na point. Anasema kama msichana analilia mambo na mtoto na hata kwanza hata mamake, mama huyo mpango wako hata hajui kama mko na mtoto. Yaani kaa kitu huyu msichana yeye ndiye anakuku vitu. Jamaa akiulizwa alipeleka mahari ya pesa ngapi, anasema alipeleka 200,000 kwa msichana. Mama naye akiulizwa, mama anasema ati alimuonanga once. Niulize, itakuwaje ulienda kwa mtu, ulienda kwa mama mkwe, yani place bibi yako ametoka mara moja, na hiyo mara moja ni yenye ulienda ukienda kutoa mahari. Yaani huu bibi yako ndiye anakuja tu anapanga, yaani ni yeye ndiye anakucontrol, itakuwa hivi na itakuwa hivi na itakuwa hivi. So, ukiulizwa, alafu mama mkwe akiulizwa ulitoa mahari ya pesa ngapi ama ulitoa mahari gani, anasema ulileta ng'ombe ngapi? Nne. Bro, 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 bro. I wish ungekaa chini hata kama bibi yako anakucontrol. Kuna kitu mama mkwe aliongea hapo akasema, mtoto mrudishe. Mambo na pesa mtajua baadaye. Na hivyo tu ndio mama mtoto naye ana request. Mtoto, rudisha mtoto kwanza amuone. Hizo vitu zingine mtaongea baadaye. Lakini wewe na bibi yako na huyo mpango mmeenda to extent where, mpaka extent where hakuna kitu huyu madam atapata, mtoto, pesa, hakuna kitu atapata. Hii mambo itakuja kuweka pabaya sana, si kwa ubaya, but hakuna mtu mwenye either tunatakia mabaya, lakini hiyo kitu itakuja kuwaweka pahali pabaya sana. Mama mkwe ako clear, sababu uzuri niliona ni mama anaelewa. Apart from baadaye alikuja akaleta akakuwa ako na kakiburi, lakini ni mtu ukimsikiza ni mtu anaelewa. Sababu alisema aje? Alisema kama ni mtoto, rudisheni mtoto, pesa mtajua venye zitarudi. Na akakuwa clear, lakini akiambia msichana wake hivyo, msichana wake hapana. Sasa mtoto mwenyewe mkikaa na yeye mtajifaidi na nini? Mtajifaidi na nini? Sababu baadaye mtakuja tu muanze mazogozogo, si wenyewe tutajua venye mtoto tutampata. Baadaye ikuje kikuwarambe baadaye. So mi kitu yenye naweza request bro, kaa chini, fikiria maisha yako. Wacha kubebewa akili na huyo demu. Mamake, kitu yenye unasumbuania na huyu bibi wako wa kwanza ni mtoto. Mama mkwe alikuja akasema kama mtoto ndiye analeta issue, mtoto rudisha. Lakini baadaye mnaanza kuleta nini? Mpaka mkafanya hata daktari ya jam after mmeamua kutoka, sababu kiburi ilikuja ikapanda.
Akawafanyia ile kitu. Mkakuwa hamjielewi like 30 minutes. Lakini mama mtoto bado yeye ako na huruma, akasema nini mrudishwe normal. After kurudishwa normal, bro, yaani unaamka unaanza kupigana na daktari. Hiyo tu ndio kitu yenye uliona best yenye unaweza fanya, unaamua kupigana na daktari. Yo bro, maisha yako itakuwa kitu ingine yenye hata huwezi kaa chini uelezea mtu. But haithuru, mi sina mengi, uliyataka we mwenyewe.